Rafiki, mambo vipi? Naitwa Juliet Seba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode ya leo ya Doctor Rafiki Podcast ukiwa na mimi rafiki yako Dr. Juliet Seba, na leo tunaongelea mada nyeti sana katika mwezi huu wa tano, afya ya akili. Na kumekuwa na gumzo kwa habari ya afya ya akili makazini, kuweza kujua ni jinsi gani una cope na stress katika kazi, ni vitu gani vinaweza kusababisha hiyo stress, na kama taasisi ni jinsi gani mnaweza kukabiliana na vyanzo mbalimbali vya stress kazini, na lengo ikiwa ni kuboresha utendakazi kwenye ofisi au taasisi, kuboresha afya na hali ya wafanyakazi wako. Basi leo niko na mgeni rasmi Dr. Martha ambaye atajitambulisha zaidi na tutaenda kuongea juu ya afya ya akili makazini. Karibu sana daktari.
Asante sana, asante sana kwa siku ya leo. Kama mlivyoambiwa kwa jina naitwa Martha Kungu, daktari wa afya ya akili, na tutaenda kuangalia ni stress za aina gani ambazo zinatokea maofisini au makazini.
Ndio.
Na kwa jinsi gani tunaweza tukazizuia au tunaweza tukazishughulikia.
Yes.
Mara nyingi makazini stress ambazo zinatokea zinaweza zikawa wafanyakazi kwa wafanyakazi, yaani stress ambazo zinasababishwa na wafanyakazi wenzio.
Ndio.
Inaweza ikawa mfanyakazi mwenzako labda mwelewani kwa mambo ya kikazi au kwa mambo binafsi. Sasa inafikia wakati inakuwa kuna uzito au kuna wingu kati yenu. Sasa mmoja wapo anaweza akawa imemuumiza zaidi au imemuia ugumu zaidi kiasi kwamba anapokuja kazini inakuwa inamuaffect, inakuwa inamzuia kufanya kazi kwa ufasaha. Kwa hiyo hiyo mojawapo, wafanyakazi kwa wafanyakazi. Alafu nyingine inaweza ikawa kazi yenyewe. Kazi yenyewe inaweza ikawa ni ngumu au inaweza ikawa ni nyingi kuliko ambavyo mtu anaweza akafanya, au inaweza ikawa labda umbali, chochote kinachoweza kusababisha na kazi, kwenye ugumu wa kazi kinaweza kumfanya mtu akawa na stress, akawa hapendi au anasikia uzito hata kuja kazini, kwa sababu akifika kazini furaha yake inakuwa inaisha kutokana na kazi ilivyo.
Ndio.
Na kingine inaweza ikawa ni mabosi au mameneja ambao wanakuwa wanasimamia kazi au wanasimamia utendaji kazi katika maofisi au makazini. Unaweza ukakuta wanakuwa na labda tabia ambayo sio sawa, au wanaweza kuwa wanaonea watu fulani au wengine wanawatetea au wana upendeleo fulani. Kwa hiyo ambao hawapendelewi wanakuwa wanaona vibaya, wanasikia vibaya. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu anafanya kazi basi tu kwa sababu hapendwi, anaamini hapendwi na bosi wake, au anaamini anafanyiwa ugomvi au anafanyiwa visa, au inaweza ikatokea bosi na mfanyakazi wana ugomvi pia, ambao pia inamfanya mtu anakuwa anaona ugumu kuwa pale kazini, na unaweza ukakuta anaomba mara nyingi off ili asije, lakini ni kwa sababu tu ya ile kitu, na hiyo inaweza kufanya sasa utendaji kazi wa kampuni au taasisi unashuka, kwa sababu mtu asipokuja kazini ile sehemu yake inabidi saa zingine siku nyingine hawajafanya au inafanywa na mtu mwingine anafanya mara mbili.
Inatokea, Ruhusa,
Yeah. Sababu nyingine inaweza ikasababishwa na magonjwa. Mtu anaweza akawa na ugonjwa akapewa ile likizo ya ugonjwa, lakini baadaye likizo ya ugonjwa labda inaweza ikawa ni wiki 2 au kwa wale wanajifungua labda miezi 3, lakini mtu anaweza akaambiwa muda wa kurudi, lakini bado hajajisikia vizuri.
Ni kweli.
Kwa hiyo ile anakuja kazini kwa sababu inabidi aje, muda wake umeisha. Hana sehemu ya kusema kwamba naombeni mniongezee, kwa sababu haki yake ameshapata na hamna kitu kingine kinaweza kuongezeka. Kwa hiyo inakuwa ina stress, inaweza ikamsababishia msongo wa mawazo, kwa sababu bado ile hali ya kuumwa nayo inaweza ikawa ni tatizo la kisaikolojia au ni tatizo la afya ya mwili. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo pia ya sababu zinafanya watu wanakuwa na stress maofisini. Nyingine inaweza ikawa stress hiyo au shida hiyo inatoka nyumbani.
Yaani unaweza tatizo linatokea nyumbani anakoishi, lakini akija ofisini anakuwa mzito, au saa zingine analia, au saa zingine anarau, ana hasira.
Mm. Mm. Mm.
Zile dalili zote za msongo wa mawazo anakuwa anazionyesha kazini.
Mm.
Sasa watu wanakuwa hawamuelewi, anaweza akasababisha ugomvi, anaweza akasababisha saa zingine hata kufukuzwa kazi, lakini kumbe kuna kitu kilitokea nyumbani, lakini hana mtu wa kumwambia.
Mm. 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 Ni kweli.
Ofisini akija anakuwa na zile tabia tu zinazoonyesha sio hayuko sawa, na utendaji kazi unakuwa sio sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Nadhani wakati mwingine inaweza kusababisha hata mtu upatikanaji wake kazini ukawa dhaifu.
dhaifu, yeah, kwa sababu hajui ajielezee wapi hilo tatizo, labda ni tatizo binafsi sana kulielezea kwa bosi wake au kwa wafanyakazi wenzake, ila wataona tu dalili ambapo anakuwa amebadilika.
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Lingine inaweza ikawa ni mahusiano.
Mm.
Mahusiano maofisini. Mahusiano maofisini ni mojawapo ya sababu kubwa inayosababisha watu wanakuwa na msongo wa mawazo makazini.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa labda kuna watu walikuwa na mahusiano vizuri tu pale maofisini, pale ofisini, akaja mmoja mtu mgeni, mmoja wapo akaingia kwenye mahusiano na yule mgeni, au mahusiano ya kimapenzi ya labda ndio hivyo, au mtu unakuta kabisa alikuwa hapo hapo na mahusiano kama hata ni girlfriend na boyfriend hivyo, alafu kaja mwanamke au mwanamume yule mwingine akaingia tena mahusiano na mwingine, au saa zingine watu wako pale pale, lakini anakuwa na mahusiano na watu wawili tofauti ofisi moja.
Mm. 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 Tunaongelea mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Eh. Mm. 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 Ndio.
Yeah, au inatokea sasa, ikitokea utengano au wanasema breakups kwenye hizo relationships za ofisini, unakuta anayekuwa anaumia yule ambaye ametolewa kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utendaji wa kazi unakuwa mgumu, akimuona yule ambaye amemuumiza ofisini pale, kazi inakuwa ngumu kufanya.
Ni kweli. Mm. Sana, ni kweli.
Kwanza anajisikia vibaya kuja ile kazini, yaani anachukia ofisi, anachukia kuja ofisini kwa sababu anaona nitakutana na mbaya wangu, nitakutana na mtu ambaye ananiumiza kila siku, na maneno lazima yatakuwa kama ofisini kama mnavyojua.
Mm. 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 Na maneno mengi. Yeah.
Sasa fulani na fulani hivi na hivi, fulani na fulani hivi na hivi.
Mm.
Sasa inazidi kuumiza utendaji kazi, unakuwa uko chini.
Mm.
Kingine ni mahusiano ya hapo hapo, narudi kwenye mahusiano, huwa kuna nani, nimekutana nao sana hii hongo za ngono ambazo ili mtu aende nini mnaita hizi cheo sawa, kuna hizi trips ambazo wanalipwa, sijui per diem wanaziita wenyewe, wanaenda huku kwenye mafunzo, kwenye nini, safari, yani hizi trip hizo zinalipiwa, wanalipwa wakienda.
Mhm. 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 Cheo kingine. Mhm. Ah. Mm, mm. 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 Safari, yes. Mhm. Mm.
Sasa zingine wao wanachagua trip hii aende fulani na fulani, trip hii aende fulani fulani.
Mm.
Sasa zingine unakuta kuna mameneja au mabosi wanatumia hiyo chance kwamba ukitoka na mimi trip inakuja wewe utaenda, ukitoka na mimi trip utaenda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa saa zingine hiyo inakuja inasababisha kwamba kama hujaenda unajua kabisa yule alienda katembea pia na yule yule.
Mm.
Kwa hiyo unakuta yani yule kama ni manager au nani, watu wote wanajua kwamba huyu anavyoenda anampeleka yule na maana katembea naye kwa sababu alitembea na wewe.
Mm.
Kwa hiyo kunakuwa na hisia nzito kati ya wafanyakazi, hawaelewi kinachoendelea, mahusiano labda yako kweli au hayako kweli.
Kweli. Eh.
Kwa hiyo kama kuna manager wanafanya hivyo pia, hiyo ni kitu moja mbaya sana, inaharibu utendaji kazi na hisia za wafanyakazi pia.
Mm. Ndio.
Na kingine huwa ni mikopo. Mikopo binafsi huko unakoishi au umo ofisini mmekopana, umemkopa baba mwenzako, mfanyakazi mwenzako, au umemkopa bosi, au bosi kamkopa mfanyakazi wa chini.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa ambapo malipo ambayo yasipotokea au yakichelewa, lazima kunatokea na uzito au tension.
Eh, sana sana.
Ukimwona mdeni wako hapo ofisini, saa zingine unaogopa hata kwenda kazini kwa sababu uliahidi utalipa, saa mwezi hujalipa.
Mm. Mm.
Nikienda atanikumbusha lile deni, inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Au wewe mwenyewe una madeni huku mtaani, unavodaiwa mtaani, ule msongo wa mawazo wa madeni wenyewe, ukija kazini lazima utakuwa ufanye kazi vizuri.
Mm.
Ukiona simu zinapiga zile ambazo zinakudai, lazima unakuwa na ile msheshe, hauna amani.
Eh. Mm. Hauna amani.
Kwa hiyo kazi unaifanya si kwa uangalifu.
Mhm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hizo stress zinazotokea maofisini na zinafanya watu utendaji kazi unakuwa mbaya, na saa zingine kwa mfano watu wanaodili na customer service one to one, yani kuonana na wateja yani moja kwa moja.
Ndio.
Kama uko katika hiyo hali lazima utakuwa una tabia ambazo sizo. Kwa mfano labda tabasamu lako litapungua, majibu yako kwa wateja yatakuwa sio, utendaji kazi utakuwa slow, yani utakuwa unafanya kazi taratibu, Ehe, unakuwa tuna hiyo mood mood hivyo wanavyosema.
Unakuwa na mood swings.
Sasa ile inakuwa sio nzuri katika hizi zote. Sasa tunafanyaje kusaidia wafanyakazi ili waweze kufanya kazi kwa ufasaha, alafu utendaji kazi uende vizuri, mauzo yaende vizuri, yapande juu, na kila mtu awe na furaha. Lazima kuwepo na mpango kazi wa kuweza kuwasaidia wafanyakazi katika eneo lao la afya ya akili au eneo lao la kisaikolojia.
Sasa.
Ambao mojawapo kuwepo na department ambayo inahusika na kuangalia afya za wafanyakazi kwa ujumla, au neno rahisi unasemaje?
HR, kuna
Ambayo inashughulika na Afya ya akili na nani na yani nasemea ile yote inaangalia matatizo yao yote, kwa mfano mishahara yao, mtu yuko ameridhika na mshahara, mtu hajaridhika na mshahara, mtu ana ugomvi na mwenzake, yani
afya ya akili. Kwa kawaida kwenye ofisi nyingi huwa hiyo inakuwa under HR department pale human resource. Lakini ambacho tunaweza kusema ni kwamba kwenye human resource kuwepo na hiyo sehemu au ya kuhusiana na mambo ya akili.
Ya Yeah, afya ya akili.
Au hata kama wana, kwa sababu pia HR wengine kwenye department nyingine ya HR wameweka kitengo cha afya ambacho sehemu nyingine wameenda mbali zaidi, wamefungua huduma, wanaweka kama huduma za membership za gyms. Yes, kwa ajili ya kuwakinga watu na magonjwa ya NCDs, non-communicable, magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa
Kwa hiyo kuongeza sasa element ambayo ina cover sehemu ya magonjwa ya akili.
Ya akili, waongeze hiyo department, waongeze na kuwepo na mtu maalum ambao anakuwa anaongea na watu wenye ishu za afya ya akili. Yaani ningependekeza awe mmoja, ili sio leo mtu kaongea na huyu leo, kwa sababu mara nyingi watu watapeleka matatizo ambayo yako ya siri au yanataka privacy au confidentiality, yani vitu vyao ambavyo wakiongea wataki wavisikie ofisi inajua Kwa hiyo kuwe na mtu mmoja kwenye hiyo department ambaye anaweza akashughulika na hiyo, anaweza akawa sio mtaalamu lakini akapokea hilo tatizo la mtu akamsikiliza, ili wawe na sehemu ya kwenda kumwaga hisia zao na kuweza kujielezea.
Kwa watu wengine.
Pia hapo hapo kuna solution nyingine au njia nyingine ya kusaidia watu wawe huru, kuwepo na ile wanasema suggestion box au box la maoni ambalo litawekwa, watu watakuwa wanaenda anaweka kitu ambacho kinamsibu au kinamuumiza, anakitupia kule, alafu yule mtu ambaye kwenye ile department tuliyemsema ambaye anadili na mambo ya afya ya akili atakuwa anaenda anafungua anasoma, and then kama kuna hiyo atauliza kwamba jamani, nimepokea suggestion kama hii na hii, naombeni mtu ambaye mhusika aje anione kwa muda wake.
Ndiyo.
Na pia inaweza kuwa ni lalamiko la bosi, unamlalamikia bosi kwa sababu amefanya kitu fulani au manager. Kwa hiyo mara nyingi vitu kama hivyo kwenye hizo suggestion box inabidi utype, usiandike kwa mkono, kwa sababu kama ni malalamiko wanaweza wakajua ni wewe, lakini linaweza likawa ni lalamiko ambalo linawasaidia ofisi nzima au shirika lote linawasaidia likishakuwa likitatuliwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo suggestion box ni nzuri, njia moja hapo pia itatusaidia. Na nyingine ni mafunzo ya afya ya akili au training zinahusiana na afya ya akili, watu watambue stress ni nini, msongo wa mawazo ni nini, depression, sijui yote magonjwa ya akili yanakuwaje, dalili zake zikoje, ufanyeje ujiepushe na haya magonjwa au msongo wa mawazo. Kwa hiyo training ziwe zinafanyika mara kwa mara, yani wasifanye sijui mara moja kwa mwaka, inaweza ikafanyika hata mara tatu mara nne kwa mwaka kwenye ofisi.
Kama quarterly, kila baada ya miezi mitatu.
Yeah, itasaidia sana watu waepukane na matatizo ya afya ya akili.
Niongeze tu hapo, nafikiri pia watu wengi kwenye maofisi, yani tunachukuliaga kama kuwa na stress ni kitu cha kawaida, na ni kweli kila mtu ana face.
Stress jamani, wiki hizi kazi jamani, stress
Au nyumbani kwangu Nini? Ni kitu ndio kila mtu ana stress, lakini ile kujua kwamba sasa hapa nilipofika ninahitaji msaada ni muhimu sana kujua hapo kwamba kwa dalili hizi ninazoziona nahitaji kumuona mtu wa kunisaidia.
Nahitaji msaada. Kujua
Na hapo ndipo umuhimu wa mafunzo ya akili, yes, unakuja.
mtaalamu ya wa training, ujue hapa mimi nimevuka mpaka. Bila training utajua uko huku au unatakiwa msaada so unakuta unaumia. Na kingine hicho ndo training, afu baadaye kunatakiwa kuwa na mtaalam kila ofisi ambaye sasa yeye ni mwanasaikolojia professional au daktari wa afya ya akili au mtaalamu wa afya ya akili yoyote, ambaye watu ambao wanaonekana sasa tayari wameshaathirika wanabidi wawe watumwe kule waweze wakapate msaada wa afya vizuri, wapate kama ni counseling, kama ni matibabu wanahitaji, kama ni therapy waweze kupata. Kwa hiyo hivyo vitu vinne nafikiri nimeviongelea ni muhimu kwamba kuwe na department, kuwe na suggestion box, kuwe na training za mara kwa mara, na pia kuwe na special mtaalamu kila ofisi iwe naye ambaye inaweza kumtuma mtu ambaye wanaona mfanyakazi mwenzao anahitaji msaada bila watu wengine kujua, kwa sababu saa zingine mtu hataki ajulikane, anaenda kuona mtaalamu wa afya ya akili, hataki ofisi ijue.
Vinne. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa ni ile kati ya yule mtaalamu tuliosema watachagua mmoja na yeye mwenyewe ndo watajua wanaelewana vipi, wanapangiana appointment vipi ili aende akapate msaada. Itasaidia sana katika maofisi na watu watakuwa huru na watu watakuwa na amani.
Sawa, asante sana. Nadhani kati ya vitu muhimu sana ambavyo nimesikia ni kwamba ofisi zitoe nafasi ya watu kuweza kuongea au kuweza kuexpress, yani kama mtu ana stress awe na sehemu ambayo anaweza akaongea akapata msaada. Kama ni kitu ambacho kiko ndani ya ofisi kuweza kushughulikiwa, au kama ni kitu ambacho kiko nje ya ofisi kwamba yeye anahitaji msaada, labda ni jambo la nyumbani kwake, apate mtu wa kuongea naye.
Ongea naye.
Lakini pia ofisi nyingine wanaweza kusema, mfano watu wenye taasisi ndogo, mtu anaweza kusema kwamba sisi ni ngumu kwetu kuajiri mtu wa afya ya akili. Lakini kuna wanaweza kawa wanamtuma, yes, kwamba sio lazima awe ameajiriwa pale, anaweza kawa ni outsource, yani kwamba
Wanaweza kuwa na mtu ya anapokea tu ambapo mna tatizo ndo anapokea watu wenu.
ehe, ndio. Na nafahamu kwamba ofisi yako inafanya hiyo kazi ya kutoa consultation kwa ajili ya training na huduma za afya ya akili.
Kabisa.
Labda ungeweza kuelezea ni nini huwa mnafanya?
Yeah, sisi tunapatikana kwanza Kigamboni, Kigamboni Kibada.
Ndio.
Sisi tunatoa huduma kwa njia tatu. Tunafanya huduma kwa njia ya simu ambayo ni online, na tunafanya huduma kwa ofisi, unakuja hapa ofisini kwetu, na tunafanya pia huduma kwa kufata mteja anapotaka sisi tuende. Kwa hiyo kule unakotaka tuje, tunakuja tunatoa huduma pale pale. Kwa hiyo tunatoa huduma za counseling, tunatoa therapy, kwa sababu counseling na therapy kuna tofauti kidogo, yaani ushauri nasaha na ushauri vitendo, au anasema sijui nani, wengine wanaita mazoezi tiba, mazoezi tiba ya akili.
Ndio. Okay. Ah.
Kuna ushauri nasaha na kuna nini treatment ambayo ni dawa. Kwa hiyo tutaangalia stage yako ni ushauri nasaha tu au ushauri nasaha na mazoezi tiba, au ushauri nasaha, mazoezi tiba na dawa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi ndio tutajua uko stage gani. Ukija hapa tukikufanyia assessment tutaelewa, na ndio hapo tutakusaidia ili uondokane na hilo tatizo ambalo uko nalo.
Asante sana. Sawa, nashukuru leo tulikuwa na Dr. Martha Kungu kutoka Afya Passion Kigamboni ambaye ameelezea vizuri ofisi yake wanafanya nini. Kwa hiyo next time au mara nyingine au hata sasa ukiona kwamba una shida katika eneo lako la kazi, usisite kutafuta msaada. Usife na tai shingoni. Tuna ile dhana ya Kiafrika kwamba jikaze mwanaume wewe, utu uzima dawa.
Jikaze tu mwanaume, sio unaenda kupeleka maneno yako wapi? Sijui shida za kupambana nazo, lakini baadaye zinakuumiza afya, zinakuumiza afya yako ya mwili, afya yako ya akili yote.
Ndio. Na zinaweza hata kuathiri utendaji wako wa kazi, familia, kwa sababu kazi, relationship,
Relationship, mahusiano, kwa sababu unakuwa na Na nini, tabia yako inakuwa imebadilika na hata bila wewe kujua saa zingine kwamba umebadilika.
Na hata kuleta athari kwenye afya yako.
Kabisa.
Kwa hiyo afya ya akili yani inazunguka maeneo yote ya maisha yetu, inazunguka maeneo yote. Basi nikushukuru sana msikilizaji kwa kuwa na sisi kwenye episode ya leo, na karibu wiki ijayo tutakapoendelea na mada nyingine. Asante sana.
Asante sana.